Uamuzi wa mahakama ya juu kuwa koti hiyo haina mamlaka ya kuamua kesi iliyo mbele ya mahakama ya rufaa. Na basi uamuzi wa mahakama ya rufaa ya kuwa walimu wafaa kulipwa nyongeza ya kati ya asilimia 50 na 60 wakati kesi ya rufaa inapoendelea hautaathiri walimu pekee bali pia mwajiri wao TSC. TSC italazimika kulipa walimu takriban shilingi bilioni 17, fedha ambazo awali TSC ilisema kuwa haziko katika bajeti ya mwaka huu na basi haiwezi ikawalipa walimu.
Therefore, it compels the Court of Appeal to declare the Teacher Service Commission in contempt of its own orders issued on the 3rd of July, because they've prepared the payroll without factoring in the salaries. And if they prepare the payroll without factoring in the salaries before even they got the orders from this honorable court, then they're in contempt of court.
TSC sasa haina budi ila kukaa na walimu ili waweze kupanga jinsi walimu watapata nyongeza hiyo, ikizingatiwa kuwa tayari TSC ililipa walimu mshahara wa Agosti Ijumaa iliyopita kabla ya kesi kuamuliwa na mahakama ya juu Jumatatu.
What I would like to see personally is a letter coming to the teachers from the government tomorrow, inviting the teachers to discussions on how the government will now pay this money. If the teachers, for example, are promised that the enhanced salaries are being processed and they will be in their bank accounts by a particular date which is reasonable, I am sure they will consider that.
TSC pia italazimika kuwasilisha pendekezo bungeni wa kupewa fedha hizo kutoka bajeti ya ziada, hata baada ya waziri wa hazina ya fedha kusema kuwa fedha haziwezi kutolewa kutoka bajeti hiyo kwa wakati huu.
The National Assembly must, without no doubt, not spectate on this matter. It must come in, provide a solution, and TSC, without prejudice to the foregoing in court, that they must realize that they are not the final in terms of making decisions pertaining the interest of this nation, and they must find solutions in engaging the National Assembly and all the other parties before they just rush to court.
Inasalia kuonekana hatua ambayo TSC itachukua, ikizingatiwa kuwa walimu wametishia mgomo pamoja na kuwashtaki kotini. Tumaini lao likiwa kesi iliyo mbele ya mahakama ya rufaa itakayosikizwa tarehe 22 mwezi ujao. Doreen Katwai, QTV.